Sasa kumtaja Mwenyezi Mungu ni alama pia ya kufanikiwa. Utafanikiwa, utafanikiwa. Waqala taala, na akasema tena Allah, innal muslimina wal muslimati, hakika Waislamu wanaume na Waislamu wanawake. Ila qaulihi, aya iliendelea sana mpaka mwisho, akasema wadhakirina Allaha kathiran wadhakirati, na wenye kumtaja Allah wanaume kwa wingi na wanawake, a'adda Allahu lahum maghfira. Allah, jambo kubwa hili, amewaandalia Mwenyezi Mungu wao msamaha. Wallahi, madhambi haya yangekuwa yananuka tusingesogeleana, lakini siku ya Kiyama yatanuka madhambi, na hakuna dhambi ndogo hivyo. Kwa sio ujikaze eti ndo dhambi zitaondoka. Kumtaja Mwenyezi Mungu unaandaliwa msamaha. Leo hapa tukikashifiana, we umefanya nini? Utasema nimefanya hili na hili. Baki dakika mbili, ambia hebu kumbuka kheri uliomtendea Allah. Ukiinama upati. Haya, taja balaa zinakuja zinaunganika tu, tutachomwa hivyo na moto upo. Salama yetu ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana kichwa cha habari kimeanza wala dhikrullahi akbar. Jambo kubwa ni kumtaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Baada ya msamaha, wa ajran adhima, na ujira mkubwa mkubwa. Dhikran kathira, mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi. Inshallah tutafanya hivyo. Wasabbihuhu bukratan wasila, na mumsabihi pia asubuhi na jioni. Wal ayatu fil babi kathiratun ma'luma, na aya katika mlango huu ni nyingi sana tena maarufu, ukiamua kuzitaja humalizi. Tuje katika al ahadith. Wa Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abu Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, amesema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, kalimatani, maneno mawili, khafifatani, ni mepesi sana, ala lisani, juu ya ulimi, thaqilatani fil mizani, lakini mazito kweli kweli zaidi ya chuma katika mzani wa mwanadamu. Habibatani ila rahmani, lakini pia maneno haya ni vipenzi, yanapendwa mbele ya Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Maneno yenyewe mazito namna hiyo ni yapi? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kusema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, maneno haya leo mpaka sasa nimeyapata takriban zaidi ya mara 100 nimeyapata maneno haya. Namshukuru Allah. Muttafaqun alayhi, muttafaqun alayhi. Maana kuna watu wengine hawakubali hadithi mpaka wasikie muttafaqun alayhi. Manake ukiona hivi ameafikiana Imamu Bukhari na Muslim. Hii ni namba moja nzito kabisa katika hadithi. Kuna tofauti rawahu Bukhari wa Muslim, na haiwezi kuwa rawahu Muslim wa Bukhari. So Imam Muslim mwalimu wake ni Bukhari, itakuja rawahu Bukhari wa Muslim, hilo daraja la pili. Daraja la tatu itakuwa rawahu Bukhari, hadithi ya Imam Bukhari pekee. Daraja la nne itakuwa rawahu Muslim, Imam Muslim pekee. Daraja la tano itakuwa ni hao wapokezi 41, sijui Ibn Majah, sijui Tirmidhi na kuendelea. Muttafaqun alaihi. Hapo nataka nini tena? Usisubirie tu kupata ushahidi, ingia fanya kazi sasa, fanya maamuzi. Hadithi ishajulikana, ni kutafuta misbaha tasbihi lako ukaanza kumsabihi Mungu, kama ni vidole haya. Wa anhu radhiyallahu anhu, na kutoka kwa huyo radhiyallahu ta'ala anhu. Si unaona hata mlango umeanza hadithi ya mwanzo ya Abu Huraira. Hao watunzi wa vitabu wataalamu sana, hakuna mwenye hadithi nyingi kama Abu Huraira peke yake. Ana hadithi 4573 pekee, 4573. Mama Aisha amesikia hadithi nyingi lakini hakufika hata nusu yake. Maana Mama Aisha ana 2000 kama na kitu na 86. Kwa hiyo katika saba bora au wapokezi tano bora wa hadithi, namba moja ni Abahir Abdurrahman bin Sakharin. Ametuletea maneno mazuri sana, tunamshukuru.
Ndio maana tuna haki ya kusema Mungu amuie radhi, juhudi yake kubwa sana, tena juhudi ya miaka 4 tu takriban. Anasema tena qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume, la anaqula, ama mimi kusema, Mtume mwenyewe, mimi kusema hivi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, kusema maneno hayo. Mtume anasema kusema maneno hayo, ahabu ilayya, inapendeza kwangu mimi, mimma talaat alayhi shams, kuliko chochote chenye kuchomozewa na mwangaza wa jua. Ina maana Mtume rehma na amani ziwe juu yake, kwa sababu anaamini mambo ya ghaibu, anaona jambo hili ni bora kuliko makorokoro yote dunia nzima. Huyu ni Mtume wa Allah. Rawahu Muslim. Kwa nini nasi tusipende? Kwa hiyo ukiamka sema hivi, subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, sema hayo maneno hayo. Wa anhu radhiyallahu ta'ala anhu, na kutoka kwa yeye huyo tena anasema maneno mazito, anna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, anna rasulallah. Haya mambo ya istilahati ahadithi ni siku nyingi lilipita, lakini nakumbuka hii ni sigha ya hadithi marfuu. Maana hadithi marfuu inakuja sami'tu rasulallah, qala liya rasulullah, anna rasul, yani huyu auswani rasul, yani maana ya hadithi marfuu yurfau ila rasulillah ni ile hadithi ambayo kwamba sio kwamba kaniambia Saimu Mtume kasema, ni mwenyewe nimemsikia. Maanake tunasema mfano ni mfano, Sheikh Omar ndo Mtume. Kwa hiyo Sheikh Saimu anambia kaniambia Sheikh Omar kasema, hii inakuwa hadithu mursali, yani yursalu ila sahaba yurfau ila rasulillah. Lakini kusema Saimu kaniambia, yani mfano wake Saimu ndo Mtume mwenyewe, hii inakuwa hadithu marfuun, ni hadithi sahihi mno, hizo hazina mashaka. Na mara nyingine unakutana na hadithi pia mutawatir, ni hadithi nzito. Hadithi mutawatir ni hadithi ambazo zimepokelewa pia na wapokezi wengi kiasi ambacho hawezi kukubaliana katika jambo la uongo. Kwa hiyo hadithi marfuu hiyo, tuachane na huo ufundi, tuchukue maneno. Maanake kuna wapokezi, kuna asanid, sawa marawi na asanid, na kuna alfadh, mutun, matni. Kuna mpokezi mbali, kuna sanadi mbali, lakini kuna matni, lafdhi au alfadh. Haya maneno ndo tunayoyataka. Na ukisikia hadithi hii dhaifu, si kwamba si maneno ya Mtume, yani inatokamana na udhaifu hawa wapokezi wake, mara nyingine majuhul, hajulikani, lakini zile lafdhi zinasibishwa akasema Mtume, si maneno ya mtu. Kwa hiyo tunaacha kwenye mpokezi, tunaingia amesemaje, faida yake ndo tunaingia hapa sasa. Maneno mazito anasema hakika Mtume, umeona hiyo nuni ya taukidi, hakika Mtume kafanyaje? Amesema naam, man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, atakayesema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Atakayesema maneno haya, sitaki kuzitafsiri dua, zitachukua muda, lakini kwa hii tu nitaitafsiri. Atakayesema hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki zote isipokuwa ni Allah peke yake, hana mshirika katika ufalme wake na katika sifa zake, na yeye juu ya kila kitu ana uwezo mkubwa. Wallahi, hii ni tahlili nzito sana ya kumpwekesha Allah kwa kusema maneno hayo, fi yaumi miati marra, kwa siku mara 100. Kwanza niseme tena kwa kuhamasisha, alhamdulillah, nami leo nimesema kanat lahu adla 10 riqab, itakuwa ni sawa ameacha huru shingo 10 huru. Ameacha huru vichwa 10, sawa. Wa kutibat lahu miatu hasana, na ataandikiwa mema 100. Wa muhiyat anhu miatu sayya, na atakuwa amefutiwa madhambi 100. Wa kanat lahu hirzan minashaitani yaumahu dhalika hatta yumsia, na kwa kusema hivyo itakuwa kwake ni kinga ya shetani siku yake hiyo.
mpaka kutakapochwea. Watu hupandisha ovyo ovyo, kumbe kuna vitu vya kuwakinga. Dua ni silaha ya muumini. Kurogwa ovyo ovyo ni kuacha mila zetu hizi, kwani watumikiao uchawi si mashetani wa kijini. Jini ndo anatumwa, anakuja kukusihiria, unapigwa zongo, mara macho hayaoni, unakutana na watu na hasadi za ajabu ajabu, au maibilisi wakakupiga kijicho kwa sababu huna jambo. Jamani, ni mtu kujikita katika adhkari si lazima awe mtu wa ruqya, ndo Muislamu itakiwa awe hivi. Hii adhkari nairudia tena, uiseme kwa siku mara 100, ukingwe na shetani, upate ujira wa kuacha huru shingo hizo zote 10, ufutiwe madhambi 100. Wewe unaona mchezo, miji dhambi, dhambi 100. Kama ni zinaa, zinaa 100 ufutiwe. Huoni ni huruma kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Anasema ukisema la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa hiyo utaondoshewa msamaha wa madhambi, utaandikiwa mema 100 na utakingwa na shetani kwa siku hiyo mpaka kuna kuchwa. Walam yati ahadun bi afdala mimma jaa bihi, na hatotokea mtu yoyote atakayekuwa amefanya jambo bora kama wewe kwa hiyo siku dunia nzima, hakuna atakayekuzidi. Illa rajulun amila akthara minhu, atakayekuzidi ni yule ambaye atakayefanya zaidi yako. Atakayekuzidi ni yule atakayefanya zaidi yako. Wewe umefanya mara 100, akafanya mara 200, hapo atakuwa amekuzidi. Elimu inaonekana na ni kitu muhimu. Ndio maana innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, wanaomuogopa Mwenyezi Mungu kisawasawa ni wale wanawazuoni. Kwa sababu mtu akishajua anapita shortcut. Wewe unaweza ukajitenga na mkungu wako wa ndizi unahesabu tasbihi, kumbe hazina hata uzito huo. Mwingine akapita shortcut. Huoni bwana, jambo la kusoma nalo ni kitu muhimu sana, wallahi ladhim. Kabisa kabisa kabisa. Na kusoma kwenyewe kuliko kwa bora ufuate, usisome ukaacha hapa hapa. Kufuata nako ni kitu muhimu sana. Na hadithi nayo vile vile anasema hivi, na akafanya hivyo. Waqala, na akasema, man qala subhanallah, ameongeza hapo hapo, atakayesema subhanallah wa bihamdihi fi yaumi mi'ati marra, naye atakayesoma hivyo tu mara 100 kwa siku, hutat khatayahu, huyu naye atafutiwa makosa. Tena nisikilize, hutat khatayahu, ikija neno la khataa, yani khataa ni yale makosa ya tikraran wa mikrara, yale makosa ya kurudia rudia. Si unajua ubinadamu tena bwana, kosa la kurudia rudia linaitwa khata. Inna firaun wa Hamana wa junudahuma kanu khatiin, katika Suratu Qasas, hakika ya Firaun na waziri wake Hamana na askari wao walikuwa khatiin, kwa sababu wanachinja wanarudia, wanachinja, wakosa wa kurudia rudia. Na mimi na wewe, kuna baadhi ya dhambi mtu zinamtesa tu, kila akifanya hivi anarudia tena. Mtu mmoja si mtuhumu, Mwenyezi Mungu ampe hidaya sana. Juzi alikuwa anakuja mbele yangu ananambia, shekhe, Mwenyezi Mungu kaniafikisha, nimekuja. Nikamwambia umesafiri, umekwenda Tanga? Nikamwambia barabara. Sasa leo ni bahati kubwa sana mimi kukuona, lakini ilikuwa mimi tusionane na wewe mpaka kiyama. Nikamwambia kwa nini? Akasema kwa sababu nilikuwa nataka nijinyonge tokea juzi. Sasa jana nikasema nijinyonge, nilipotaka kujinyonga nikasema hebu ngoja kwanza nikamsikilize huyu shekhe. Nikaja nilipofika hapa mlangoni kwako nikasema anaweza akanizuia nisijinyonge huyu, acha tu nikajinyonge. Nikaamua kushuka zangu, nakutana na kijana wako, ambia nenda ukamuone shekhe bwana, hujamuona. Sasa unajinyongea nini? Akasema shekhe, kuna dhambi nairudia rudia, kila nkikoma nkitubu naona inanitesa hii dhambi. Sasa naona sifanyi kitu, wachilia mbali tu nijiulie mbali. Nikamwambia usijiue wewe. Nikampa mawaidha mazuri sana, nikampa mawaidha mazuri kweli kweli. Yule bwana akawa hajajiua. Sasa nazungumzia tu kwamba kuna baadhi ya dhambi za kurudia rudia tunazo.
Kwa hiyo mtu akisema subhanallahi wa bihamdihi kwa siku mara 100, yale madhambi anafanya, anarudia, anafanya, Mwenyezi Mungu atamsamehe. Wa in kanat mithla zabadil bahari, hilo ndo utamu zaidi. Asema hata hayo madhambi yangekuwa sawa na upovu wa bahari. Mutafaqun alaihi.